Pata goli. Mpira mpaka uishe ndio ugundue kabisa, na ndio maana kanuni ya mpira upe heshima, ndio maana kaitwa mpira kwamba unadunda. Chanielewa?
Mashabiki walio wengi mlionekana kukata tamaa na timu yenu kwa sababu kama inaonekana haichezi vizuri, lakini mpaka muda huu mnapata furaha tena mkiwa nje.
Hapa sasa ndugu mwandishi anataka kumlazimisha mbwa kulamua. Ushanielewa? Simba akiwa Benjamin Mkapa, Simba mpaka mpira uishe ndio utambe. Hii ndio Simba Sports Club, na wana Simba tunakuja kwa wingi na tunaisupport Simba, na bado wachezaji wetu kwanza, bado sisi tunafanyaje, tunatengeneza timu. Shanielewa bana. Kwa hiyo mpira mpaka uishe ndio ulete matokeo kwa baba, na mpira umeisha. Na leo kama kawaida mtu wote anaokaa pande za Tegeta, ushanielewa bana, umeona jezi imeandikwaje? Jezi imeandikwaje mgongoni? Mwenye pweza. Kwa hiyo wiki nzima hii pweza shilingi 10,000 atauza shilingi 5,000. Shanielewa? Na watu ambao ikifika pale, ikifika mimi mwenyewe maskani kwangu, ofisini kwangu, wateja nitakaowakuta wote nitalipa mimi hela. Kwa sababu ya furaha Simba.
Mlikuwa mnakaa kama kiasi gani baada ya kuiona sare ilikuwa inanukia leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio maana kaambiwa ni mpira mpaka uishe ndugu yangu. Huu ni mpira mpaka uishe, ndio maana mpira dakika 90. Ushanielewa bana? Ukiisha ndio unazungumza matokeo ya mpira kwamba bana Simba kafeli au hajafeli. Ushanielewa bana? Ndio maana kaambiwa huu ni mpira una matokeo matatu. Ushanielewa bana? Lakini hii haishi mpaka aishe. Kwa sababu unaona Warabu kama Warabu mpira alikuwa acheze dakika 90, ambao alikuwa anataka mpira ucheze dakika 70. Maana ndugu zake wameingia uwanjani, mara maendeleo yake akadondoka pale, mara akadondoka pale. Ushanielewa? Simba Benjamin Mkapa akiwa katika Benjamin Mkapa ni mtu mbaya sana. Sio kama upande wa pili wametuzailisha. Ushanielewa? Amekuja hapa kule amegongwa na hapa amegongwa. Jana ile pale amepata mlemavu ndio kidogo mlemavu mwenzake ndio akafanyaje? Ndio akatoboa. Lakini kwa Simba hii Benjamin Mkapa hawa hapa wachinje kondoo. Ushanielewa? Ndio ngoma imeanza, hii ngoma imeanza. Kwa sababu upande wa pili walijua ngoma imefanyaje? Imeisha. Lakini haishi mpaka ishe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Waarabu waendelee kulala. Tunajua mechi zetu zilikuwa zinachezwa na watu wengi sana. Tuchezi na Waarabu tu, tulikuwa tunacheza na watu wengi nchi ya Tanzania.
Kina nani hao?
Ushanielewa? Kwani hujui ndugu yangu? Ni Yanga. Ushanielewa bana? Yanga akitaka furahi, sisi tunalipa furaha shabiki. Unavyonunua jezi Yanga anafanya vibaya, wewe unafurahi mshabiki wa Simba. Unavyokaa kwenye kahawa, unavyomponda Yanga, sisi ndio malipo kwetu. Sisi hatulipwe kwamba bana kama acheza kwamba tunalipwa hela. Sisi ni furaha. Ukienda kijiweni kwetu anatuzogoa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, washabiki wa Yanga waangalie sisi tunavyocheza, tunacheza kikubwa.
Wewe ndio ulitoka ukiwa wa kwanza kabla ya mpira kumalizika.
Sio kutoka kabla mpira kumalizika. Hapo nataka kumlazimisha mbwa kula mwana, kitu hakiwezekani. Mbwa anakula nyama kakaangu. Nina furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza. Ushanielewa? Ukiuliza mwenye pweza wote utakaowakuta wote nitanunulia wateja pweza. Nimefurahi sana ndugu zangu. Nashukuru sana ndugu zangu. Hii Simba inatufurahisha. Ushanielewa bana? Mimi mpaka watoto wangu wanaozalia wote ni Simba.
Simba hii iliyocheza leo. Simba hii iliyocheza leo.
Kwani wamecheza Simba gani? Walioshinda Simba gani? Si tunafurahi hapa sisi. Mimi tumefurahi sana kwa sababu upande wa pili washakata tamaa. Kwani Yanga alishinda dakika ngapi Yanga?
Redioni.
Dakika 94. Ushanielewa bana? Ndio ule ule kipofu kafufuka. Dube. Ushanielewa? Lakini kwa Simba yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Mungu alipe sana waandishi wa habari. Tumefurahi sana. Ubaya ubwela wanafanya kazi ubaya. Ya, tunafurahi sana ndugu zangu, asante.